Kama uko hapa nataka nikutie moyo, bado jibu lako lipo. Huyu mwanamke alitengwa, kwa hiyo hata ndugu hata watoto. Maana yake nini? Kama damu ilitoka kama chemichemi, ndivyo Biblia inasema. Maana yake alikuwa ananuka. Kila mtu alimkimbia. Kila mtu alimuona hafai. Mwanamke huyu akajikatia tamaa. Nadhani pengine alisema afadhali nife, lakini namna ya kujiua ikakosekana. Yamkini kila mtu alimchukia. Lakini siku moja mwanamke huyu alikutana na mambo haya. Sema amen. Jambo la kwanza alisikia. Marko 5:27. Neno la Mungu linasema hivi: aliposikia habari za Yesu. Aliposikia habari za Yesu. Hajasikia habari za Joshua. Hajasikia habari za mtu. Aliposikia habari za Yesu. Biblia inasema ukiendelea ile B, anasema akapita nyuma ya mkutano. Akasema nitaligusa tu pindo la vazi lake, hakika msiba wangu utaisha. Na mwanamke yule alipopita nyuma ya Yesu akagusa pindo la vazi, Biblia inasema msiba wake ukaisha. Jibu lako lipo mpendwa. Ili jibu lako litokee lazima usikie habari sahihi. Na habari sahihi zinazoweza kuleta majibu kwa maisha yako ni habari za Yesu Kristo peke yake. Usione watu wanapita kwenye changamoto kama hii, alafu leo wanapata ujasiri wa kushuhudia matendo makuu ya Mungu, na huku ndio kuna jambo limepita. Maana yake habari walionayo sio habari za watu, sio habari za ukoo, sio habari za wanadamu. Wana habari za Yesu, wamezisikia tena kwa usahihi, wakazipokea na wakakaa nazo. Hizo zimewasaidia. Leo wanaweza wakaja wakashuhudia, wakasema Bwana alitoa na Bwana alitwaa, hatuna cha kuzuia. Hii si kwamba wamepokea habari za wanadamu. Ingekuwa ni habari za wanadamu kungeishia kwenye mazungumzo na mengine na vikao vya huko nje, lakini kwa sababu walisikia habari za Yesu, habari za Yesu zinaburudisha, habari za Yesu zinainua, habari za Yesu zinatia moyo, habari za Yesu zinabariki. Ukisikia habari za Yesu zinawatena wagonjwa ili wapate kuponywa. Habari za Yesu zinatia moyo, zinasema songa mbele, zinasema endelea, acha maneno mengine. Habari za Yesu zinaburudisha, zinaleta raha mahali ambapo watu wameinama. Yesu jina lake likitajwa watu wanainuka. Si nisaidie kusema amina.